Na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu inataka uchunguzi wa haraka kufanywa kuhusiana na mauaji ya kiholela humu nchini, vitendo vya uhalifu wa kikatili na visa vya watu kutoweka kwa njia isiyoeleweka. Mwenyekiti wa tume hiyo Roseline Odede amesema tume hiyo ilinakili visa 22 vya mauaji ya kiholela na visa 9 vya watu kutoweka kwa njia isiyoeleweka kati ya Januari mwaka jana hadi Juni mwaka huu.
Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR imeibua wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya mauaji ya kiholela nchini, vitendo vya uhalifu vya kikatili na visa vya watu kutoweka kwa njia isiyoeleweka.
The Commission condemns targeted attacks against any person or group of person on any ground and calls for timely investigation and prosecutions for those found culpable of perpetrating the attacks.
Tume hiyo inataka kusitishwa kwa visa vya kuwafurusha kwa nguvu watu kutoka makao na ubomoaji wa makao na kuzingatia haki za kibinadamu.
Luckily, the Njiru Group has already initiated court action, and we are interested in seeing what that leads to. In most of the other cases, we actually try and engage before, but you will see that sometimes as we are engaging, the tractors are brought in. In the middle of discussion, something happens at night, and in the morning you wake up, the tractors are sitting there.
Hata hivyo, tume hiyo imepongeza serikali kwa kupitisha sheria ya marekebisho ya afya ya akili ya mwaka 2022 inayofafanua majukumu ya serikali ya kitaifa na yale ya kaunti kuhusu ugonjwa wa akili.
Nonetheless, the Commission calls for more to be done by both the county and national government in terms of mental health care, especially on eliminating stigma, improving access infrastructure, human resource, addressing the cost of treatment.
KNCHR imesema kuna haja ya dharura ya kuwaajiri wahudumu zaidi wa afya pamoja na kuangazia suala la kupanda kwa gharama ya maisha.
Kenya's medical doctor to population ratio remains way below the UN World Health Organization recommendation of 1 to 600. As of 2020, it is standing at 1 to 3,797. This is as of November 2021. His Excellency the President, during the launch of his manifesto, promised to bring down the cost of living in the first 100 days in office. Whereas there's been a notable decline in prices of some household commodities.
Timothy Kipnusu, Darubini.